Hapa ni Uchumi Zone. Asante sana kuchagua kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds siku ya leo nzuri, siku ya Jumatano. Karibu sana. Wakulima wilayani Ruangwa mkoani Lindi wenyewe wametakiwa kuachana na dhana potofu ya chitola, dhana ambayo inaelezwa kwamba wakulima eti wao wanaibiana mazao kwa njia ya kishirikina, na badala yake wameambiwa wawajibike katika kilimo kwa kutumia mbinu za kilimo janja ili tu kuweza kuongeza tija katika uzalishaji. Taarifa ya Sudi Jongo kutoka Lindi inaletwa kwako na Asia Matona.
Wakizungumza na Clouds TV, baadhi ya wakulima wameeleza kuhusu kuwapo kwa baadhi ya wakulima wanaotumia nguvu za giza almaarufu kama chitola katika shughuli za kilimo, hasa katika msimu wa mavuno, jambo linaloelezwa hufanikiwa kuibia wenzao kimazingara.
Chitola kweli kipo, unaweza ukalima, matokeo yake unapata kipato kidogo. Kwa hawa wanaenda kwa wataalamu hawa, watu wachie wakulima angalau na sisi unaweza ukafa moyo.
Mfumo huu hapa, kwa sababu nimepitia mafunzo ya Aga Khan ile inayoitwa Kupakovi, nimeona mavuno yake ni mengi, imefananisha na hii hapa. Hii hapa ni mzuri kuliko ile hapa, hata kama angekuwepo Chitola, kwa mfumo huu unavuna vizuri tu.
Kwa huku kwetu Chitola, yani Chitola ni imani za kishirikina ambazo inadaiwa kama mtu anafanya dawa anayechukua mahindi yako anayapeleka kwenye shamba lake, lakini kwa kutumia hizi mbinu janja tunaona Chitola hakina nafasi.
Afisa kilimo katika kijiji cha Chienjele, Margaret Joseph, ameeleza na kuwataka wakulima kuachana na dhana hiyo na badala yake ni busara kujifunza kilimo cha kisasa.
Kwa upande wangu mimi siwezi kuamini sana kwa huo wizi, lakini mimi ninachokishauri zaidi kwa wakulima wangu waweze kutumia mbegu bora, wapande kwa nafasi ili waweze kupata mazao mengi zaidi.
Wakulima katika baadhi ya maeneo mkoani Lindi wamekuwa wakiamini kuibiana kwa nguvu za mazingira chitola pale mkulima anapoona uzalishaji wake umestawi vizuri, na hivyo kinapofika kipindi cha mavuno kuyahamishia kwake mazao hayo kimazingara, na mkulima husika hupata kidogo tofauti na matarajio. Na zikiwa zimesalia siku 12 kufikia siku ya mwisho iliyotangazwa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kufunga laini za simu ambazo zitakuwa hazijasajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limezindua bidhaa mpya ya T Burudani pamoja na kampeni ya mtaa kwa mtaa. Kampeni hiyo ina lengo la kuwafuata wananchi mtaani kwa lengo la kuwahudumia na kusajili kwa alama za vidole.
Katika kuwafata Watanzania kwenye maofisi yao na majumba yao mtaani kabisa kule, kuwahamasisha ili waweze kufanya registration ya laini za TTCL, lakini pia kufanya registration ya biometria kwa maana ya kutumia alama za vidole ili kuepuka hatari ya mawasiliano yao kuzimwa tarehe 31 kama ambavyo imeelekezwa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA.
Kwa moyo mkunjufu kabisa na mkabidhi kijiti hiki Sports Lady Fatuma Likwata ili aweze kutembea nawe viwanjani, alafu kisha ana jukumu kubwa kabisa la kumaliza habari siku hii ya leo. Umeshawahi kujiuliza kwa nini ulizaliwa na kwa nini uko duniani? Umekuja kwa ajili ya kufanya nini? Binafsi mimi naamini hakuna mtu ambaye amekuja kuzurura hapa.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.